So nilikuwa nasema hivi, mpaka hawa watu wawili wameamua kuachana ama wana mpango wa kuachana, ina maana hawajashtukia,
Yeah. Wamekipanga, wamekaa chini.
wamekaa chini wakaona, jamani, haiwezi.
Akiendi. Sasa
Unajua na ni watu wazima.
ni watu wazima. So wacha tufikirie hivi. Mungai Eve, si ndio? Kuna maisha walikuwa wanakaa.
Kuna maisha walikuwa wanakaa.
Yeah, kuna maisha walikuwa wanakaa. Ndio apate mtu mwenye atamkalisha maisha kama hiyo. Mungai Eve.
Mimi nikikumbuka historia ya Mungai Eve, nilisikia kwamba, sijui kama nilisikia vizuri, maana Mungai Eve alisema kwamba yeye hakuja Nairobi kufanya kitu, sijui alikuwa amekuja kufanya nini, kumtembelea uskuli, hivyo hivyo, lakini si ndio?
Yeah. Yeah, ambao alisema sema. Yeah. Alikuwa skuli, kitu ya kwanza. Sasa hao walipatana skuli.
So ndio nakwambia hivi,
Yeah. Na ngoja kwanza, Mungai Eve ndio career yake unajua.
kama ni wewe sasa hivi imekuwa career sasa.
Kutoka skuli hii ndio career yake.
Ni sawa, lakini sasa hivi imekuwa career sasa vizuri.
Yeah. So
Na Tony Trevor yeye alikuwa anafanya ati Tony Trevor, namaanisha director Trevor.
yeah, Trevor, huh?
Yeye pia alikuwa anafanya hii kazi.
Yeah, kazi yake ya director tu. Yeah.
So kumaanisha bila Mungai Eve, Tony, mimi sikuwa namjua Tony.
So Hata mimi singemjua.
Mimi sikuwa namjua Trevor, I mean.
Singemjua kabisa.
Sikuwa namjua. So kupitia Mungai Eve ndio tunapata Trevor.
Yeah.
Director Trevor, mimi sikuwa namjua.
Bado narudi kwa point yangu. Hao watu wametoana mbali.
So kumaanisha wao bila Mungai Eve singemjua Tony, singemjua Trevor.
Yeah. Yeah.
Na bila Tony Trevor, Mungai Eve asingekuwa 2023.
Angetoka,
Angetoka, lakini labda angetoka 2020.
kumbuka alikuja kwa industry akiwa peke yake. Sawa?
Na siku wewe ulikuwa unamjua, wewe ulikuwa unamjua, mimi sikuwa namjua.
Mimi nilikuwa namjua.
Labda mtazamaji hakuwa anamjua.
Yeah. I think yeye ndiye alitoka.
So ndo nasema hivi. Mimi nasema sasa hivi. Labda hata ile kipindi Trevor wanakutana na Mungai Eve akimpa support.
Yeah.
Vile vitu ambavyo alikuwa navyo sio vitu ambavyo ako navyo sasa hivi.
Alikuwa anatumia lavela kale ka microphone kadogo.
Na sasa hivi
Nakumbuka, yeah. Saizi ako na BT.
naona ako na very big
Yeah. Hadi kamera nakumbuka Eric Omondi alimgift kamera mwaka fulani.
cameras, yuko na lightings, unajua?
Kila kitu.
Hana lightings kama hizi zetu.
Yeah, hata isitoshe ako na Mungai Eve Media, Mungai Eve Media, apart from Mungai Eve ile hiyo ni yake, channel yake.
Yuko na lighting a very big. Sasa ndio nakwambia hivi.
Yeah.
Mpaka mahali sehemu wamefika ni kwa sababu walikuwa pamoja.
Yeah.
Na sasa hivi labda inaonekana kwamba haiwezi, hamna muda wa kuforce.
Yeah. So
Ikikataa imekataa.
anyway,
So anyway, Mungai Eve na Trevor, whatever nyinyi wenyewe mnaamua, haya ni maisha yenu na sisi
yeah. Mapenzi ya watu wawili. Kama wasikilizaji ma supporters yani, mafans yani. Yeah.
hii mtaachana. Wanasema mimi na wao, mimi na wewe hatutaachana, labda tuachane na maneno yao.
Tachana. Yeah.
Unajua?
Yeah. Lakini
Mungai Eve, all the best. Trevor, all the best.
all the best.
Hatujaji, kila mtu anaishi maisha yake.
Kama ni kiki ni sawa tena.
Pambaneni na hali yenu. Kama ni kiki mmeweza.
Si ndio? Yeah, pambane na hali.
Na kama ni kiki umwaka fanyeni sana. Unajua?
Chapeni sana kama ni kiki.
Kama ni kiki chapeni sana.
Na ndiye imeanza, mwaka mpya tu ndiye imeanza.
Na kama ni hivyo, all the best. Kila mtu apambane na hali yake.
Ishakuwa. Kumbuka pia, nisema niache.
Sema.
Niseme?
Sema.
Sorry man. Niseme au vipi?
Sema.
Unajua figa mazee iko soko. Unajua sikia hiyo figa.
Ngoja nikwambie.
Kama nimesema sana.
Ngoja nikwambie kitu.
Hiyo figa iko soko.
Unajua wewe kwanza na wanawake, wewe, sisi tunaongelea mambo muhimu hapa, alafu wewe ushaanza kwenda kwa shepu. Unajua? Wewe ukisikia shepu usijui kichwa chako kinaenda wapi.
We. Ni mendeni. Mendeni ile sepu. Wewe mendeni ile sepu tu.
Ngoja kwanza nikwambie.
Yeah.
Mimi kwenye maisha yangu
In your life.
nimejifunza kitu kimoja, na najua mtazamaji pia amejifunza kitu kimoja.
Yeah. Yeah. Yeah, one thing.
Hakuna kupea mtu mzima mwenye alikuwa kwenye mahusiano advice. Hakuna. 2024 kila mtu amejifunza hiki. Hata kama ni dadako, hata kama ni ndugu yako, kama mtu amekuwa kwenye mahusiano na mtu wake, Hakuna kumpea advice.
Yeah, ametoka kwa uhusiano. Yeah. Achana nayo.
Hata aje analia damu, hakuna advice.
Yeah.
Kitu ambacho utampea ni kwamba shika hii handkerchief, jipanguze damu
Mazee, tuendelee.
na uache story.
Kasaro.
Lakini kuanza kupea mtu mzima advice ambaye wameoga pamoja, wametoana uchi pamoja, wamejifunika duvet moja, wamelala kitanda kimoja, jamani, huu ni ujinga.
Kazaro. Wamejifunika blanketi moja. Yeah, duvet. Yeah. Wameoga beseni moja.
Jamani, utadiskasiwa. Kitu ngoja usiwahi.
Ati ule rafiki yako.
Ule rafiki yangu aliniambia hivi. Ile siku tulikuwa tumevurugana, Max Maarifa alikuja mpaka akanipeleka, ulimpeleka tu,
Alikuja. Abanitari. Sema tu abanitari.
ulimpeleka tu kwa sababu ameachwa, ukampeleka kumcool down, ukampeleka sehemu ale anywe.
Yani kum cool down at least.
Sasa imegeuka, ndio hizi message alinitumia.
Hebu ona message ndio hizo.
Sasa
Alisema receipt uko na ndio hizo.
amegeuka, anasema kwamba ile siku tulivurugana, Max Maarifa aliniambia hivi mpaka akanipeleka out, akanipeleka akanibaia chakula.
Yeah, alikuwa tayari. Tulispend almost 10K.
Dehe, akaniambia wewe bla bla bla, wewe labda wewe si mtu unanifaa wewe.
Yeah.
Sasa mumeanza kudiscuss Max Maarifa ambaye alikuwa genuine, ameambua sababu wewe ni rafiki yangu, let me do this as a friend.
Yote. Yeah. Alikuwa genuine tu yani yeah, bestie. Tuseme tu kama bestie, tuseme tu bestie.
Bestie.
Yeah.
Sasa mumeanza kunidiscuss mkiwa amelala kifuani, anasema tu unajua Max Maarifa, ile siku tulivurugana baby, baby, ile siku tulivurugana baby, Max Maarifa aliniambia wewe sio mtu unanifaa baby, wewe sio mtu wa
Eh. Akanipele hata kidogo. Akasema atanibaishia gari kwenda kule.
alisema kwamba kama ni hivyo viatu umeninunulia basi ataninunulia.
Eh. Eh. Eh.
Akasema ndio nakwambia hivi mpenzi msikilizaji, mtazamaji, kama mtu ameingia kwenye mahusiano na mtu ana umri zaidi ya miaka 18, achana na huyo mtu, achana kabisa,
Hata shamba atanibaishia. Yeah. Ya wawili. Yeah. Kwenye mahusiano kabisa. Akijiondoa kwa mahusiano acha ajiondoe.
apambane na hali yake.
Apambane na hali yake.
Mimi sasa hivi acha nikwambie, hata dadangu aachwe,
Akijirudisha. Your sister.
aje aniambie hiyo story, Mimi naichukulia kama meme.
Wewe mwambie karibu meko ndio tupige chakula tukule.
Mimi namchukulia kama meme, hakuna huruma.
Kabisa, unaachana na story.
Nacheka kwanza.
Kabisa.
Mimi kwanza natafuta zile video ambazo amekuwa akitupostia kule mitandaoni.
Kwenye Facebook ama TikTok.
Namuuliza ni huyu?
Ni huyu jamaa ako nyuma yako wewe.
Ni huyu? Ni huyu uliomshika ndio amefanya hivyo.
Eh. Hata simamia hapo kwanza.
Ndio anafanya ulie.
Hata umeleta kwa point nyingine bana.
Mimi nacheka.
Eh.
Nacheka mpaka Kiingereza.
Kabisa.
Nacheka mpaka Kiingereza ukiwa umeachwa kama wewe ni rafiki yangu.
Ngoja kwanza niulize.
Hakuna ushauri.
Ni hivi. Show ilikuwa inaelekea mwisho lakini nimepata ka point hapa, sio?
Sema.
Ni poa kumpost mpenzi wako kila wakati kwenye mtandao.
Mimi kama mimi au unataka tu advisor?
Nataka advice. Hii iko open.
Mimi kama mimi, unajua usianze kusema kizuri cha jiuza, kibaya cha jitembeza.
Ehe, wewe kama wewe, okay, wewe kama wewe, twende.
Usianze.
Wewe kama wewe.
Mimi kama mimi.
Yeah.
Ni mpenzi au ni wife ama ni
Okay, tuseme both. Okay, tukuja kwa dating tu kama bado mna tuseme mpenzi yani.
Kama bado mko kwenye mahusiano mnachumbiana, si ndio?
Yeah.
Unaniuliza mimi kama mimi au mimi kama Max Maarifa?
Wewe kama sababu wale wengine hawapo, wale wengine wata comment. Wewe kama Max Maarifa sababu tuko naye hapa.
Mimi kama Max Maarifa nimepata mpenzi na naamini ananipenda, niko sure kabisa, na naona anafaa kupostiwa na ana picha nzuri.
Yeah. Yeah. Kabisa. 100%. Mapenzi yako huko kule.
Nimepata mpenzi ana sura nzuri, ana shape nzuri,
Yeah. Kabisa. Mbona umwanike?
na tumepiga picha na yeye, tumeshikana shikana, tuna video.
Yeah.
Mbona nisiposti?
Mbona usiposti?
Mbona nisiwatoe mapovu jamani?
Eh.
Nina mpenzi, ngoja.
Kia.
Nina mpenzi, nimepata mpenzi, nimekuwa single. Nimepata mzeri mbebi ambaye ana sura nzuri, ana shape nzuri, ni sura ya kuonekana, sura yenye muonekano, si ndio?
For so long. Yeah. Ana support pia. Ya kuvutia.
Mzuri.
Yeah.
Ana mshiko mshiko.
Yeah. Sasa wewe mposti.
Jamani, kwa nini nisiposti? Kwa nini? Ngoja, namposti leo, namposti jioni, namposti kesho, Namposti tena.
Eh. Asubuhi.
Kama una wivu jamani, block.
Sasa mimi sikublock. Mimi Diamond Simba. Simba the Lion.
Simba la Masimba Dangote.
Niko Tanzania. Si ndio? Niko Facebook naangalia. Nani atacheza Vixen? Kwa ngoma yangu next. Nipate na mchumba wako. Ni inbox.
Umu inbox.
Nimwambie. Mimi sikulipi na pesa za Kenya. Na kulipa in dollars.
In US dollars.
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 Kuja tu.
Baby come.
Come to.
Come.
Come to.
Come do something in my video.
Akuje. Utasikia aje?
Mpenzi wangu, si ndio?
Utasikia aje? Wewe mwenyewe ndio umemwanika. Unajua?
Mpenzi wangu.
Wewe mwenyewe ndio umemwanika.
Ngoja nikwambie, mimi wacha nikwambie kitu kimoja.
Yeah.
Mimi naitwa Max Maarifa. Maarifa.
Ovyo.
Mtu mzima ovyo.
Mtu mzima ovyo.
Nina timamu zangu.
Kabisa.
Unataka kuniambia naweza nikatafuta mwanamke mjinga sana ambaye Diamond ata ngoja, ambaye Diamond atamuinbox na waingie kwenye mahusiano naye?
Kwani
Hapana. Mtu mzima ovyo.
Mtu mzima sikie.
Natafuta mtu ambaye ngoja, natafuta mtu ambaye ana timamu zake.
Akili zake.
Nawaambia watazamaji, tafuta mtu hata kama ana shape nzuri, ana sura nzuri, tafuta mtu ambaye ana timamu zake.
Akili.
Mtu ambaye Ako sawa.
ako sawa. Kimentally.
Mimi wacha nikwambie, nikiingia kwenye mahusiano na mtu, najua naweza nikawacha chumbani nyinyi wawili.
Yeah. Mko alafu
Na iko tu sawa kwa sababu mimi najua huyu mtu ni mtu ambaye ana timamu zake.
Hey. Yeah.
Mtu ambaye anajijua, mtu ambaye anajikubali.
Anajitambua. Anajitambua yeye.
Sasa wewe ukienda ukachukua Burugwai ama njiani, ukachukua kiruka njia, alafu unataka Sio lazima ngoja, sio lazima umposti ndio uibiwe.
Ukajisifu nayo. Hata kwa barabara tu.
Hata si kwa barabara.
Kwenye gari.
Anaweza akajipeleka yeye mwenyewe.
Wewe mwenyewe tu.
Mwenyewe tu.
Wewe umetoka umeenda ziara.
Lakini ukioa mtu mwenye ambaye ana akili timamu, Anajielewa, hautakuwa na shida.
Anajielewa. Yeah. Uko sawa.
Uko tu sawa. Mimi na posti mpenzi wangu nikimpata leo, ngoja nikimpata leo na nione ana utimamu wake na anajua kwamba na ananipenda, na mposti leo leo.
Fanya hivi.
Leo sasa hivi, na sio picha moja mpaka video, na sio WhatsApp tu. Namweka mpaka Telegram, lazima muone.
Lazima muone.
Lazima muone.
Sasa wewe mpenzi wangu,
Na nasema huu mwaka
Lazima.
Lazima.
Tunaforce.
Asifosi mwaka huu mwaka.
Tunaforce kuitwa bosi. Sasa acha nikwambie huu mwaka.
Niambie.
Wewe mpenzi wangu, si ndio? Wewe post alafu.